Yaani kuna mazee mengine jamani yanazeeka vibaya. Hasa hapa mimi kosa langu liko wapi? Mtu kafika anza kunikurupukia maneno maneno, anafika kwenye ofisi ya watu, analeta vurugu. Yaani mizee mingine inagubu ya migubu sijui ya ukoi, migubu sijui. Yule mzee atashindwa kuwa mchawi kweli yule? Na maskini wa Mungu bosi wangu naye kafika hata hajui story imeanzia wapi, kakurupukia hivi na vile. Ngoja sasa yule mzee. Kwa ninavyomjua lazima aende akakiwashie huko. Tajifanya sijui mteja sijui mteja nini nini mfalme. Sasa ngoja aende akamwashie moto huyo. Sababu huyo mzee namjua, sio mara ya kwanza kumuona yule mzee. Mzee ana gubu, yani mzee mkorofi ukorofi. Yani mizee mingine jamani. Kwa nini nashindwa kukaa vijijini kakae katulia huko? Yani mpaka mudi imeharibika jamani, kuna mazee mengine nuksi. Mzee gani unaongea vile au ana mota mdomoni? Ni anatoa maneno yule mzee. Sasa kuna wazee wengine hapana kwa kweli. Kwa ile gubu. Au ndo maana ile gubu linatafuna mpaka kipara kile. Huwezekani mzee unaongea jamani na ile gubu. Ila basi sasa kashalikoroga bosi amelinywa. Acha moto ukamwakie huko ndo atakapoelewa sasa. Mwana mimi sasa naona kama vile oh sijui wateja na wafanyeje, oh na nini. Sasa ngoja huo moto akakutana naye huko huo mzee.
Mzee wangu karibu. Sasa karibu nikaribie paka wapi sasa? Si nimeshafika niko hapa. Unasema tena karibu, karibie nikaribie wapi sasa? Mzee, basi haya tukusaidie nini? Hasa mbona unarudia utumbo ule ule? Nimesema mimi sijaja hapa kusaidiwa, nimekuja kuwapa kazi mnifanyie. Mzee wangu, hilo gubu linatoka wapi sasa? Sasa tuko hapa tunaongea mzee wangu, ni lugha ya kawaida. Mbona kama unataka kukuza mambo? Haya, ni kazi gani hiyo ambayo unataka kutupa? Kingine nikurekebishe hapa hapo. Mimi sio mzee, mimi ni mfalme. So anasema mteja mfalme. Kwa nitakiwa uniite mfalme wangu. Sasa unaposema sijui mzee manake nini? Sikumkosea heshima mfalme. Leo kazi ipo leo. Leo. Haya, nyinyi si ndio watu wa sheria sijui na manguo yenu mnavaga masuti suti sijui na nini. Nimekuja hapa na kazi nataka mnifanyie. Bila shaka hujakosea, upo sehemu sahihi kabisa. Haya, mimi nina kesi, kwa nilikuwa nataka mwanasheria wa kunilinda. Sijui unanielewa kijana? Ndiyo mzee. Kesi hiyo inahusu nini labda? Ningependa kujua kwanza ili kabla tujaendelea. Hiyo kesi inahusu nini? Basi ni kesi basi. Ni fitina tu, watu na fitina zao tu ndio wakaamua kunisakizia sakizia. Haya, ni fitina ipi sasa hiyo ambayo unaizungumzia wewe ili mimi nijue, ili nijue wapi pa kuanzia, maana inabidi nijue kila kitu. Kuna bidi hapa mzee uniambie kila kitu, usinifiche chochote kile, ili niweze kujua sasa jinsi ya kukusaidia wewe au tushirikiane vipi hapa. Aha, kuna kakijana fulani hivi kalienda polisi, kakaenda kushtaki kwamba eti mimi nilikatapeli, sijui nifanyeje fanyeje. Hivyo polisi walikuja pale nilipokuwa nakaa, basi wakaja wakasokomeka wote ambao nakaa nao pale, wakaondoka nao. Kwa mimi ndo nilibatika kwa nimechoropoka. Kwa sasa nilikuwa nataka ulinzi, yani mwanasheria endapo wakija wakinitia mbaroni, basi nijue jinsi ya kujinani, nitetee sasa. Haya, umesema huyo kijana alikusingizia kwamba umetapeli. Je, ni kweli ulimtapeli yule kijana ama vipi? Kwa sababu mimi nataka nijue ukweli ili nijue jinsi ya kukusaidia vizuri. We nawe hiyo miwani umevaa ya masikio au ya macho? Nimesema kwamba yule kijana amenisingizia kwamba nimemtapeli. Wewe unataka niseme nini tena hapo? Sasa mzee, hutaki kuwa mkali sasa. Inabidi uongee tu kwa utaratibu mzuri, kwa sababu mimi nakuuliza kwa lengo zuri ili tufanye kazi kwa usahihi na vizuri tuweze kufanikisha, ni lazima nijue ukweli. Sasa unapokuwa unanipanikia hivi wakati mimi nimekuuliza kwa lengo zuri, inakuwa ipendezi mzee. Sasa kwa hiyo unanifokea. Ushaona wapi mfalme anafokewa? Unashindwa kuniambia vizuri tu nikakuelewa. Ndio nifokee sasa. Mteja ni mfalme, mfalme anafokewa eh? Mzee. Sasa anatoka wapi tena mzee wangu? Mbona sije kuona mtu mwenye gubu kama lako mzee? Shida nini?
Maana ni muda mrefu sijaonana na rafiki yangu. Alafu nilisikia tena walikamatwa na polisi, wamepelekwa kituoni kule. Na yule babake sikachoropoka hajulikani alipo. Lakini mimi nilimuonya, nilimwambia kabisa kwamba afanye maamuzi, amuondoe yule babake, lakini hakunisikiliza. Ona sasa mengine haya.
Mimi nikikaa kimya hivi nitaonekana mnafiki kabisa. Nifanye namna nijipeleke kule hata nikamuoneone basi tu nimalizane na mambo mengine haya. Sema naye Side naye kichwa maji, yani kichwa kama tikiti, haelewi, anakaza fuvu. Nilimwambia toka mwanzo kabisa yule baba yako so mtu wa kawaida, so mtu mzuri, fanya namna muondoe, lakini akawa sikii. Sasa hebu ona aliyotokea haya, amemkuta. Nikikaa kimya hapa nionekane mnafiki tena. Sasa hivi naweza kupata tena kazi ya kuchoma nauli nini tena kituoni kule. Kituo chenyewe kipo karibia nje ya mji. Nifike kule nianze tena kusiji mambo yo. Yaani muda mwingine mpaka nachoka mimi, nachoka, yani nachoka. Yaani kuna urafiki mwingine bwana utakuja uniponze. Yaani kuna muda mpaka nachoka mimi. Yaani mpaka nachoka kabisa. Yaani nipo single nakula maisha yangu. Bado tena naanza kuangalia na maisha ya watu. Sasa urafiki nao si ulianzia wapi bwana? Ila bwana tumetoka mbali ndugu. Acha tu hii nalo litapita tu, hamna namna sasa. Na hili likivuka, nije nisikie ngwe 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 sijui nini na nini. Haki ya Mungu, navunja kila kitu. Yaani kuanzia urafiki sijui nini, maana nimeshachoka mimi.
Hivi we mzee, hivi mbona wewe ni mwenyekiti afu hujitambui? Sasa ni maneno gani ambayo unaropoka haya ambayo tumeitana hapa kuzungumza mambo ya msingi? Wewe unaropoka tu. Yaani wewe mvi ndio maana zipo kwenye ndevu. Wenzako mvi zipo kwa kichwani, lakini wewe nywele zimenyonyoka, zimenyoka na akili, alafu na hizo mvi za kimaskini, alafu ni mwenyekiti. Sijui hata ulikuwaje mwenyekiti wewe. Wewe hajitambui babako. Kwa sababu haiwezekani huyu kijana anaongea vitu ambavyo vinaeleweka, ila wewe unajifanya huelewi. Unakaza fuvu tu. Bora ya mimi nina mvi kwenye nini? Kwenye ndevu. Wewe sasa kijana mdogo una kipara na una sharubu na akili hauna na unavaa miwani. Uone kama unazalilisha miwani kijana. Samahani mwenyekiti, naomba kidogo niendelee kuongea basi, sawa? Sasa kama nilivyosema mwanzo, yule Chaumbea Amina alikuwa ananipeleleza kiasi kwamba yani mpaka nikahisi kabisa yule itakuwa anatumwa na mtu kuja kuchukua taarifa ampelekee. Kwa sababu yule akiwa anatafuta umbea anakuwa hana, yani hapelelezi kivile, yani anakuwa anachokonoa kimnanili kidogo anatulia. Lakini yule alikuwa anang'ang'aniza kiasi kwamba yani kana hisi kabisa Amina kuna mtu anamtuma ampelekee maneno. Kwa unataka kuniambia kwamba yule mzee Kigwangala atakuwa anamtumia Amina kuja kutupeleleza? Lakini yule mzee mbona anaga mazoea na mtu yeyote hapa kijijini isipokuwa yule mzee mwenzake tu yule. Sije kumuona akileta mazoea na wanawake au ni nani. Hapo napata mashaka kidogo. Unapata mashaka gani we mwana makombolelo? Sasa hapo we tatizo unakalili maisha. Yule mzee anaweza akatumia njia yoyote ya kutafuta taarifa zetu au kujua mbinu zetu tunafanya nini. Sasa wewe unapata mashaka gani we mkosa akili wewe? Hivi wewe mzee una nini? Hivi leo umeamka na mimi eti? Usiku mzima ulikuwa unaniota eti kwamba uamke tu asubuhi chap chap uje uniparamie mimi uanze kunifyatulia maneno. Sasa kuna namna gani ya kuniambia sijui nakosa akili sijui nakalili maisha? Kwani ulikuwa unashindwa kuongea vizuri tu tukaelewana? Ila ni kweli mwenyekiti unamkamia sana. Yaani tena unakabia kwa juu kabisa yani. Tena na wewe kichwa kama filimbi hicho na hicho kipara chako hicho. Tena usitaki kunivuruga kabisa. Wewe mwenyewe ulikuwa huko hoi umetulia tulia umejificha huko. Umekaa kaa umejificha kama konokono. Tumekuita hapa sasa hivi unakuwa mjanja mjanja. Mpaka unaanza kuongea hivi. Unajifanya unamjuaje sasa unajua kuongea, si ndio? Kichwa kama filimbi. Kichwa filimbi. Umemwona huyo mzee alivyokuwa ana maneno ya hovyo. Na ni mwenyekiti hapo. Lakini maneno anayoongea sasa kweli mpaka anakuambia kichwa filimbi. Kijana, umeona mnafiki wako huyu? Tena anaongea kabisa narudia nilivyosema kichwa filimbi. Tena huko anatabasamu kabisa. Alafu useme oh, huyo ndo mnafiki wako wa kwanza sasa kama ulikuwa hujui. Kuona ni kazi ya macho kabisa huyu mzee kakuchota akili naona choteka. Mimi nifikiri labda wewe mjanja angalau una akili. Kumbe leo ni poyoyo tu. Kumbe ndio maana akakuita kichwa filimbi wewe. Yaani unasahau kabisa kilichotuleta hapa, unaanza kunikazia macho kabisa. Yaani mzee kakuchota akili wewe. Yaani mpaka najuta kilele changu kimeniponza kuja hapa. Yaani mimi nakuja kuwapa taarifa mzuri, mnaniita kichwa filimbi, alafu bado mnaanza kunisimanga mnanisema. Yaani nimeshindwa kusimangana nyinyi, mnaanza kuhamia na kwangu tena. Sasa mimi nimefanya nini? Wewe mtoto wa kiume acha kununa nuna. Kuna kuolewa ujue. Oh oh. Kuna kuolewa tena.